Turkana County.
Kutoka Turkana tuelekee Pwani ambapo mbunge wa Kilifi North Owen Baya amesema chama cha UDA kitanyakua ushindi kwenye uchaguzi unaotarajiwa kuandaliwa eneo la Magarini. Nafasi hiyo ilibaki wazi baada ya mahakama ya upeo kubatili ushindi wa Harrison Kombe wa ODM mwezi Mei kutokana na dosari kwenye uchaguzi. Chama cha UDA kimempendekeza Stanley Kenga kuwa mpeperushaji wa bendera ya chama hicho kwenye uchaguzi huo. Baya vilevile amesema mazungumzo yanafanyika baina ya ODM na UDA kuhakikisha kwamba UDA inapata nafasi hiyo.
Ananiongoza miguu.
Nadhiri ile aliyoiweka aliiweka peke yake, na siku zote.
Tushike mafundisho tuliyofundishwa tangu. Ayubu alisimama tu na imani yake vizuri, kuanzia Sunday school.
Magarini sasa sisi kama wanachama wa chama cha UDA tuko na candidate. Candidate anaitwa Stanley Kenga, na yeye sisi tumemwadhimisha kama chama cha UDA, na tuko tayari kabisa Magarini kwamba ile kiti ilikuwa yetu ikaibiwa, sasa itarudi nyumbani, na tumejitayarisha kama chama. We have all campaign materials ready. We have resources for our candidate, and we have human resource people on the ground who are busy campaigning. Sasa sisi tunangojea tu IEBC ikuwe established and we roll our campaign. And this time I also want to tell watu wa ODM that kwa sababu sasa tumekubaliana maneno kidogo kidogo that ODM will allow UDA to take the Magarini seat so that the balance. We will allow them to take Opiyo Wandayi's seat. They allow us to take Magarini, and that is how we're going to live. We'll agree with ODM. But I want to believe that Raila Odinga is agreeable to the fact that ile kiti ya Magarini ilikuwa yetu na ata yeye amesha surrender.
Wanawake zaidi ya 500 katika kata ndogo ya Laikipia wamefaidika.